Kanusha madai kwamba kinapanga kuvunjwa katika juhudi za kujiunga na chama tawala cha UDA, kikisisitiza kuwa kiko chini ya mrengo wa Kenya Kwanza ndio kama vyama vingine tanzu. Akizungumza hapa jijini Nairobi kwenye hafla ya kumuidhinisha Meja Wafula Mutacho kuwa kaimu mwenyekiti wa chama hicho kaunti ya Trans Nzoia, Katibu Mkuu John Chikati amepuuzilia mbali madai hayo na kuyataja kuwa uvumi usio na msingi. Haya yanajiri huku muungano na utawala wa Kenya Kwanza ukiendelea kuviomba vyama tanzu kusambaratisha shughuli zao na kuunda chama kimoja chenye nguvu za kisiasa hapa nchini Kenya. Chikati ambaye pia ni mbunge wa Tongaren kaunti ya Bungoma amesisitiza umuhimu wa ushirikishwaji, akimwelekeza Meja Mutacho kuwashirikisha wadau wote wakiwemo wale wanaotofautiana naye katika uongozi na usimamizi wa chama hicho.
We cannot fold and join UDA. UDA is an independent party, just like Ford Kenya. We came and wrote a memorandum of understanding of forming a coalition, just like there is the Azimio coalition. So we are in this coalition to stay. And even after these elections, after 2027, we shall form again other coalitions with other parties as we move ahead. So we are not going to fold. As Ford Kenya leadership, we've established a management committee that is going to deal with discipline. And any Ford Kenya member who was involved in those fracas, who brought harm and told harm to fellow Ford Kenya members, is going to be taken, action is going to be taken against them as per the constitution of the party.
Where we see there is some weakness and whatever, we have that constitutional mandate to replace. It's just like a team. If you have a weak player, you have to replace with a strong player. And therefore, in Trans Nzoia, we have had a very weak player who has been leading the party. Today, we have Major Mutacho in place, who is going to carry on our activities.
I just want to welcome all of you so that we can build the party together. This party on 2013, when we were in front, we contributed so much to make at least contribution of 21 MCAs. We had a governor, we had a senator, and almost 3 MPs. So today we have gone down and we want to revamp the party again.